Unapoingia katika Google ukaweka picha, ukavuta image picha za msikiti wa Baitul Maqdis, leo hauji msikiti wenyewe Masjid al-Aqsa. Ukiingia Google hauji huo msikiti, linaingia lile jengo lenye kuba la njano ambalo linapatikana katika kitabu kilichoandikwa na kanisa Katoliki kinaitwa Historia ya Biblia. Katika ukurasa wake 46 mpaka 72 kuna misikiti miwili, moja kuba lile la njano lililojengwa na Mayahudi, na pembeni yake kuna unatajwa msikiti wa Saidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu. Unatajwa msikiti huu kama msikiti wa Umar, wakificha ukweli kwamba hiyo ndiyo Masjid al-Aqsa. Naomba mnisikilize vizuri kipande hiki. Masjid al-Haram ilivunjwa mara mbili. Ilivunjwa mara ngapi? Mbili. Ilivunjwa na Nebukadreza mwaka 666 BC. BC ni herufi mbili. B ni before na C ni Christ. BC maana yake before Christ, kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Miaka 600 kabla Yesu hajaja duniani, Baitul Maqdis ilivunjwa na mtu anaitwa Nebukadreza, na aliuchoma moto msikiti wa Baitul Maqdis. Nimeeleweka vizuri? Mayahudi wakahamishwa kutoka Kanaani wakapelekwa katika nchi ya Iraki, wakaenda kukaa uhamishoni Babeli. Walikaa uhamishoni Babeli miaka 300 na kidogo. Baadaye Mayahudi wakatawaliwa na taifa la Waajemi, Wafursi wa Kiirani na Kiiraki, ufalme wa Mindopasha, Waamedi na Waajemi. Wakawatawala miaka 100 na kidogo. Baadaye utawala ukaondoka mikononi mwao ukaenda mikononi mwa taifa la Warumi ambao waliwatawala miaka 100 zaidi ya 68. Na ulipovunjwa msikiti wakati huu, baada ya vurugu zote hizi, msikiti wa Baitul Maqdis ukawa unatumiwa na washirikina katika ibada, kama ilivyokuwa msikiti wa Maka ukitumiwa na Makureshi ya Maka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta taufiki yake, Mayahudi wakarudishwa nyumbani, wakarudi nyumbani, wakaumiliki tena msikiti. Lakini wakati huu Mayahudi wakagawika makundi mawili, na waligawika makundi mawili baada ya kifo cha Nabii Allahi Suleimani, ambaye ndiyo mjenzi wa msikiti wa Baitul Maqdis, aliyejenga kwenye kizizi cha hota, ama aliyejenga kwenye kiwanja alichonunua babu yake Mzee Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na hapa ndio nataka nikupeni kisa ili Waislamu mpate kujua jambo, na hata msiokuwa Waislamu. Ndio maana leo huwezi kusikia mgogoro wa msikiti wa Baitul Maqdis upo baina ya Waislamu na Wakristo, japo Wakristo wanaamini kwamba Nabii Isa ni wa kwao na wanaamini kwamba Ibrahimu ni wa kwao, lakini hujawahi kusikia na hutasikia mpaka kiama kitasimama Wakristo wanagombana na Waislamu kwa ajili ya msikiti wa Baitul Maqdis katu abadan. Kwa sababu historia ya shina kwa Wakristo wanaamini kwamba Baitul Maqdis kiasili ni msikiti wa Waislamu. Si naeleweka maneno haya? Lakini naomba nikupe mfano. Papa aliyetangulia miaka 10 iliyopita, baada ya huyu aliyopo, miaka 10 iliyopita, papa aliyetangulia aliwahi kutembelea Israeli baada ya kuapishwa. Akaenda katika kuba lile la njano la jengo la Mayahudi, kisha akaenda kuabudu. Akaenda katika hekalu la Nabii Suleimani, ambako ndani yake katika eneo hili ndiyo kuna makaburi ya manabii mbalimbali, akiwemo Nabii Allah Ibrahim. Na alipofika msikitini pale alikwenda kubusu na kusujudu katika kaburi ya Nabii Allah Yahya Ibn Zakaria. Alisujudu akabusu kaburi ya Nabii Allah Yahya mtoto wa Nabii Zakaria. Zakaria ambaye ndiyo mlezi wa Bibi Mariam, mama yake Yesu, ambaye Mariamu huyu na huyu Yahaya ni watoto wa mama mdogo na mama mkubwa. Maana yake kwamba mtoto wa Yahaya, amini mama yake Yahaya ni mdogo na mama yake Mariamu bibi yake Yesu ni mkubwa. Dada hawa baba moja mama mmoja, watoto wa mzee Imrani. Naeleweka maelezo haya? Kwa hoja hii, Yohana Mbatizaji Yahaya na Yesu mwana wa Mariamu ni mtu na mjomba wake. Historia haiwezi kuipata dini yoyote. Na washirikina wameificha historia hii kwa sababu ikijulikana automatically Qur'ani itakuwa ukweli na Muhammad atakuwa nabii na msikiti wa Makadas, Baitul Maqdis utakuwa haki na mali ya Waislamu. Kuna kitu kinafichwa na Wayahudi juu ya ukweli wa msikiti wa Baitul Maqdis. Waislamu hatugombei ardhi ya Wapalestina wala hatugombei ugomvi wa Wapalestina na Wayahudi katika ardhi. Waislamu tunagombea ule uwepo wa msikiti wa Baitul Maqdis ambao Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani, subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna. Msikiti huu Mungu ameubariki, na kwa kuwa una baraka za Mungu, mali ya Waislamu na msikiti huu tutapigania mpaka kiyama. Baitul Maqdis ndiyo msikiti ambao leo dunia baina ya Waislamu na wasio Waislamu wanagombana. Swala la ardhi liko wazi. Swala la ardhi liko wazi. Waislamu hatuna swala la ardhi sisi. Tutawasapoti wa Palestina ikiwa tu mtu kadhulumiwa ardhi yake, kwa sababu Muislamu kuruhusu dhulma ni haramu, na Muislamu kumsaidia aliyedhulumiwa ni haki. Lakini hatugombei mgogoro wa Israeli na Palestina kwa hoja ya ardhi, hapana. Kuna kitu kidogo nataka nikupeni, na hiki nakisema hapa kwa sababu nataka na hata wasio Waislamu waweze kujifunza, hasa ndugu zetu ambao si Waislamu na wao wapate kujifunza juu ya kitu ninachotaka kukieleza. Naomba unisikilize vizuri sana. Angalia katika historia iliyopita, wakati nazungumza mada iliyopita, nilikupeni historia Nabii Ibrahimu akitoka Uru wa Wakaldayo anakwenda Palestini. Mnakumbuka hiyo historia? Na alipofika Palestini akanunua kiwanja cha kumzikia mkewe Bibi Sarah, mama wa Nabii Allah Isaka, bibi wa Nabii Allah Yakubu. Si naeleweka vizuri kipande hiki? Ukisoma Biblia ina vitabu vitano ambayo ni mabaki ya vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Allah anaripoti katika sura ya 5 Qur'ani, Suratul Maida, sura inayozungumzia meza ya Pasaka aliyokula Nabii Allah Isa wiki 3 kabla hajapaa mbinguni. Nilisema katika mada zilizopita, Qur'ani inawajua mitume na manabii vizuri kuliko kitabu chochote. Qur'ani inamjua Isa vizuri kuliko kitabu chochote. Na Uislamu unamtambua Isa vizuri kuliko chochote, kwa sababu Uislamu unamjua mpaka uzazi wa Nabii Isa, babu yake mzaa mama yake anaitwa nani. Vitabu vingine vyote havina hilo. Hata hii Biblia tunaisoma haina jambo hili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 46, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kwamba ndani yake yamo yaliyoharibiwa na yamo yaliyosalimika. Na tukamfuatishia Isa mtoto wa Mariamu, tukampa Injili. Hiyo ni aya 49, zinaendelea aya za Qur'ani. Aya 48 Mungu anasema na tumemteremshia Muhammad, ameteremshiwa Muhammadi kitabu cha Qur'ani, lengo lake ni kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Vitabu gani? Ni Torati, Zaburi na Injili.
Sasa nataka msikilize Torati inasemaje juu ya jambo hili. Torati kama Torati ina vitabu vitano ya Biblia. Torati ya kitabu gani? Ya Biblia. Ina vitabu vingapi? Vitano. Cha kwanza kinaitwa Mwanzo, cha kwanza kinaitwa Mwanzo, cha pili kinaitwa Kutoka, cha tatu kinaitwa Kumbukumbu la Torati, cha nne kinaitwa Walawi, Hesabu, na cha tano kinaitwa Hesabu. Vitabu viko vingapi? Vitano. Cha kwanza kinaitwa Mwanzo, cha pili kinaitwa Kutoka, cha tatu kinaitwa Kumbukumbu la Torati, cha nne kinaitwa Walawi, cha tano kinaitwa Hesabu. Kitabu cha kwanza kimeitwa Mwanzo kwa sababu kinaeleza historia ya Mungu alivyoumba dunia na nchi, na kinaelezea maisha yote kabla ya gharika ya Nabii Nuhu, yani kizazi cha kwanza kabla ya Ibrahimu. Kitabu cha Kutoka kinazungumzia habari ya maisha ya wana wa Israeli, maisha yao wakiwa Misri mpaka wanarudi katika nchi ya Kanaani, wanaongozwa na Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Karebo, ambao walikuwa ni maswahaba wa Nabii Musa, waliowafikisha wana wa Israeli kwa mara ya kwanza katika nchi ya Palestina baada ya usafiri wa miaka 40 jangwani. Kitabu cha pili kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kinaelezea sheria za Mungu alizoziteremsha kwa wana wa Israeli, yani Torati ambayo ni amri, sheria na hukumu, kama Mungu alivyoitaja katika Malaki 4:4, ikumbukani Torati niliyompa mtumishi wangu Musa. Naam, ni amri, sheria na hukumu. Na kitabu cha nne ni kitabu kinaitwa Walawi. Walawi ni kabila la Nabii Allahi Musa, ambao wao ndio walikuwa wakisimamia hiyo sheria Torati, na Lawi ndio neno limetengeneza neno law au sheria kwa Kiingereza. Hawa Walawi ni wanasheria waliokuwa wakisimamia sheria, lakini sheria yenyewe ni sheria gani? Torati. Nimeeleweka sawa sawa? Kitabu cha tano kinaitwa Hesabu. Kitabu hiki kazi yake ni kufafanua habari ya historia ya wana wa Israeli walivyohesabiwa wakati wanatoka Misri wanakwenda Kanaani. Mungu aliwataka wahesabiwe ili wafike mahala wakiwa safarini, wakifika waamini Mungu kawapeleka salama bila kumchukua yoyote katika vita hivyo, ila aliyekufa kwa maradhi tu. Hii inazungumzia sensa ya wana wa Israeli, ndiyo maana ya neno Hesabu. Vitabu viko vingapi hivyo? Vitano. Nataka nizisome hizi aya za kitabu cha Mwanzo ili na wewe upate kujifunza jambo katika maisha yako. Alafu ndo kwenye story nitakwenda vizuri, utaujua mgogoro wa Palestina na Israeli.